Okay, naendelea kukukumbusha kama bado huja subscribe uweze kusubscribe katika hii channel, lakini kama pia utakuwa una swali unaweza ukauliza kwa kuacha comment yako hapo na sisi tutaiona hapa tutakujibu. Basi tunatizama kesi nyingine hapa katika hii hire purchase, bado tunaangalia tunadili na mambo ya interest, a settlement of interest. Tunatizama when amount of installments is given, umepewa amount of installments but cash price and the rate of interest is not given. Kwa hapo umenyimwa vitu viwili, cash price hujapewa, then rate ya interest pia hujapewa. Kwa hiyo tunaona hapo ni tofauti na zile concept mbili ambazo tumezitizama. Umepewa vitu vyote, umenyimwa labda rate tu ya interest, lakini hii rate umenyimwa na cash price umenyimwa. Kwa hiyo hapo tunaanza kwanza na note, tujue katika condition kama hiyo, anasema the difference between any successive installment represent the additional amount of interest charged in the last year. Kitu cha kunote kwamba utofauti wowote kati ya installment mbili ambazo zimelipwa utawakilisha, una represent additional amount of interest charged in the last year. Kwa maana ukichukua installment ya mwaka wa kwanza ukatoa ya mwaka wa pili, unapata additional interest, kiasi yani kiliongezeka pale cha interest katika mwaka ule ambao umefanyaje uliopita. Naomba tuelewane hapo vizuri kwa lugha nyepesi kwamba hapa installment ile additional amount ya interest katika kila mwaka inakuwa sawa. Hiyo ndio concept ambayo hapa inabidi uielewe vizuri zaidi kwamba difference between any two successive installment, installment mbili utofauti wake ukichukua installment ya moja ukatoa installment nyingine ina represent additional amount, kiasi kilichoongezeka, additional amount of interest charged, kiasi cha interest ambacho kimeongezeka katika huo mwaka, in the last year, mwaka huo uliotolea. Kwa hiyo anasema the amount of interest for each year is calculated as, kwamba amount sasa ya interest katika kila mwaka tutaitafuta kwamba tutachukua interest for respective year, ile interest ya mwaka husika tutatoa difference between two, yani itakuwa ni sawa na difference between two successive installment kama nilivyosema, kutafuta interest for respective year, ile interest ya ule mwaka husika tutachukua installment mbili ama difference between two successive installment. Installment moja ya mwaka wa kwanza tutatoa installment ya mwaka unaofuatia, ndio tutapata interest ya ule mwaka husika. Tutizame mfano zaidi, tutaona jinsi gani inavyokuwa. Cha muhimu ni umakini tu. Kwa hiyo tuangalie hii example ama illustration number 5. Anasema Makuyu purchased a machine on hire purchase system. Huyu Makuyu alinunua hii machine katika mfumo wa hire purchase system from Y Limited, kutoka kwa huyu Y Limited on the following terms, kwa terms ambazo kwamba down payment ilikuwa ni Tanzania shillings kiasi hicho hapo 158,500. Hiyo ilikuwa ni down payment ambayo ameilipa. Lakini four installments alikuwa analipa installment nne pia of TZ shillings, Tanzania shillings 221,900 installment ya kwanza. Installment ya pili 206,050, installment ya tatu 190,200, installment ya nne alilipa 174,350 at the end of the first year, second year, third year and fourth year. Kwa hapo inajitegemea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, huu wa nne. Kwa hiyo anasema the payment of cash price in each installment is uniform. Kitu kingine akasema kwamba malipo ya cash price kwa kila installment hapo yapo sawa, kwa maana cash price ipo sawa kwa kila installment. Required, anasema compute the amount of interest. Kama kawaida, tafuta kiasi cha interest and total cash price. Hapa pia anataka total cash price, jumla ya cash price yote ambayo anahitajika kulipa of the machinery. Ndio anachokitaka hapo. Kwa tuangalie hiyo inatafutwaje. Kama kawaida nasema note, tunakumbushia kile kitu chetu kwamba ile condition yetu, difference between any two successive installments represent the least amount of interest charged in the last year, least or additional amount of interest charged in the last year. Hii ndio condition muhimu ya kuielewa kwamba utofauti wowote wa installment mbili unawakilisha ama unaonyesha kwamba ndio kuna kiasi kile cha interest ambacho kipo katika huo mwaka uliopita ama uliochajiwa. Okay, solution kama kawaida tulivyosema. Kwa hiyo tunaangalia zile rate zetu za installment. Hapa tumeanza na kuangalia installment ya mwaka wa tatu, tumechukua tukatoa installment ya mwaka wa nne tukapata 15,850. Kwa hiyo vyovyote hapo ukachukua installment ya mwaka wote, ni mwaka wa kwanza ukatoa mwaka wa pili, unapata 15,850 hiyo hiyo. Kwa hiyo kila rate, kila installment ya kwanza ukatoa installment ya pili, maana yake unakuja kupata kiasi cha interest kile kile. Lakini tukumbuke kwamba tuliambiwa kuwa ile rate ya nini, ile cash price kwamba ipo uniform kwa kila installment ambayo inakuwa imelipwa. Kwa anasema hivyo basi interest for fourth year, interest ya huu mwaka wa nne itakuwa ni sawasawa na 15,850 mwaka huu wa nne, mwaka wa mwisho. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu huu mwaka ndo mwaka ambao anamalizana na huyu mwenyewe ambaye ni mmiliki, kwa maana ile title of ownership inahama inakwenda kwake. Kwa maana hiyo sasa, akiwa ukichukua ile 190,000 ukatoa 2,000, 190,000 na 2,200 ukatoa 174,350, unakuja kupata kile kiasi ambacho ni real interest. Kwa sababu tunasema ni real interest kwa sababu hakuna installment nyingine yoyote ambayo anakuja kuilipa. Hapo tuelewane vizuri. Kwa hiyo kuja kupata interest for third year, tunakuja interest ya mwaka wa tatu, utachukua sasa hiyo 15,850 utazidisha mara mbili, ambapo utakuja kupata sawasawa na 31,700. Mfano mzuri, labda tuje hapa kwenye table ndo utaelewa vizuri. Hii 174,350 tulisema installment yake ndio hii 15,850, lakini hapa pia ndio unapoweza kupata cash price kwa njia nyepesi. Kwa maana ukichukua 174,350 ukatoa hii interest ndio unapata kujua cash price kumbe ni 158,500, kwa sababu alisema cash price nayo ni uniform, that's why tukafanyaje, tukaiweka hapa kote cash price. Lakini sasa tuna consider huu mwaka wa pili, huu mwaka wa tatu, tunarudi hapa mwaka wa tatu ni sasa kusema hii interest elfu moja ni 15,850 tukaizidisha mara mbili, 15,850 tukaizidisha mara mbili. Hii ilikuwa sio last installment. Kwa hiyo kupata interest ambayo ilikuwa included katika hichi kiasi ni lazima uchukue uzidishe mara mbili, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba kule ipo the same hii interest, kwamba kila sehemu hapa uweke 15,000, 15,850, 15,850, itakuwa ni uongo, kwa maana itakuwa ile interest ambayo installment ambayo ameilipa mwanzo na installment ambayo amelipa mwisho zitakuwa zina interest sawa, kitu ambacho si kweli. Na kama tunavyojua katika hii topic kwamba installment za mwanzo anazolipa huwa ndo zinakuwa kubwa, kwa maana installment ikiwa kubwa na interest pia inakuwa kubwa. Kadri installment anavyozidi kulipa, akilipa ya pili inakuwa ndogo na installment nayo inakuwa ndogo, kwa sababu installment inachajiwa kutokana na kile kiasi ambacho anakilipa. Ya tatu hivyo hivyo, ya nne hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ile installment ya mwisho kabisa ndio itakuwa ina interest ile ambayo ni real interest ama interest ambayo ni ya nini? Ni ya kweli, ambayo ni ya huo mwaka husika, mwaka wa mwisho ambao hakuna installment nyingine ambayo analipa, na ndio installment ambayo itatusaidia sisi kuweza kupata nini? Hii cash price ambayo tumejua 158,500. Kwa hiyo kupata installment hiyo interest ya installment iliyopita tutazidisha mara mbili. Tunarudi sasa kinyume nyume, tutapata 37,000, 31,700. Kupata ya mwaka ambao unafuatia tena tutazidisha mara tatu itakuwa interest ya second hii anazungumzia hii, tutachukua 15,850 mara tatu ambapo tutapata 47,550. Lakini kupata ile interest ambayo ni ya first installment tutachukua hiyo tutazidisha kwa ngapi? Mara nne. 15,850 zidisha mara nne tutapata 63,400. Kwa maana hii 63,400 ndio interest ambayo alilipa katika first installment, na hii hapa 47,550 ndio interest ambayo alilipa katika second installment, na hii 31,700 ndio ile interest ambayo alilipa katika third. Halikadhalika hii 15,850 ndio interest ambayo alilipa katika nini, installment ya mwisho, na cash price kama tulivyoona. Kwa hiyo ukichukua installment yoyote hapa ukatoa interest ambayo alilipa, unapata kiasi cha nini, cha cash price ambacho tuliambiwa kipo constant. Kwa anasema therefore total cash price, jumla sasa ya cash price, kupata cash price nzima utachukua cash price ambayo tumeipata hapa. Hii ni cash price ya kila installment, kila installment, kila installment. Kwa hiyo kupata jumla ya cash price unachukua jumla, unachukua nini, hizi zote cash price za installment zote unazijumlisha, utapata 634,000. Hiyo 634,000 ni jumla ya cash price katika kila installment. Kwa hiyo utaichukua hiyo utajumlisha ile down payment, ile down payment ambayo tuliipata ama tuliambiwa kwenye swali kule mwanzo kabisa, ambayo ilikuwa ni 158,500, ambayo itakuwa 634,000 utajumlisha 158,500 kuja kupata 792,000 na mia.